Habari za saa hizi wapenzi watazamaji wa Scout TV, karibuni sana kwenye kipindi chetu cha mahojiano. Mtakuwa na mimi mtangazaji wenu Shadiat Idi, na leo tuna mgeni hapa studioni ambaye ni kamishna mkuu msaidizi wa idara za vijana. Tungeomba ajitambulishe kwanza, alafu tuendelee na mahojiano yetu. Kamishna,
Asante. Kwa jina naitwa Abubakari Mtitu, ni kamishna mkuu msaidizi nayeshughulikia programu za vijana Tanzania.
kwanza kamishna, nini program za vijana?
Kabla ya kusema nini programu za vijana, kwanza lazima tuzungumzie kijana.
Kweli.
Neno kijana kwenye scout linamaanisha wavulana na wasichana wote wanaojishughulisha na hizo programu za scout. Sasa programu za vijana kimsingi ni ukamilifu wa nini kinachofanywa na vijana kwenye scout, yani shughuli gani inafanywa na hufanyika vipi, yani kwa njia gani za kiscout ambazo zinafanywa, kwa nini hufanyika, kusudio la shughuli hiyo. Kwa hiyo hapa ndio unapoanza sasa. Hii ndio program ya vijana. Program ya vijana ni uzoefu kamili wa maisha uliopendekezwa kwa vijana ndani ya kundi la scout kwa kipindi cha muda ambacho kinamwezesha kuendelea kufikia malengo ya kielimu ya scout tangia mwanzo alipojiunga na scout hadi mwisho atakapoondoka kwenye program za vijana. Kwa hii ndio program ya vijana.
Hizo program za vijana zina manufaa gani kwa hao vijana wenyewe?
Program za vijana kimsingi manufaa yake yanatokana na malengo ya kielimu. Kwa hiyo yale malengo ya kielimu yanapofikiwa ndipo yanapomjenga kijana, kwa mfano kimwili, kiakili, kiroho, kijamii na kadhalika. Kwa hiyo yale malengo ambayo yamo kwenye hiyo programu ya vijana ndiyo yanayofanya umuhimu wa kijana kushiriki. Kwa mfano kwenye hisia, mtoto au kijana anayekwenda labda kwenye hiking, wakati anafanya hiking anapata jambo la kwanza kabisa, anajengeka kimwili. Kwa hiyo unapomjenga kimwili anakuwa na afya njema. Lakini jambo la pili, wakati wa hiking kuna ile hisia, emotion inakuwa juu kwa sababu ya ile safari na umbali wake. Kwa hiyo utaweza kujua jinsi ya kutreat emotion ya kijana kwamba ni ya emotion ya nje au ya ndani, kwa sababu mwingine kwa uchovu anakuwa mkali, anakuwa hana maelewano na watu. Kwa hiyo msingi wa program ni kutaka kumfanya huyu, kummodi huyu kijana awe katika hali nzuri ya kwamba aweze kustahimili kuto kuonyesha emotion yake. Kwa hiyo njia ya kujua emotion yake ni kumpa hizo activities. Moja ni hiyo hiking. Kwa hiyo kwenye hiking tutaona hilo. Lakini vile vile wakati wa hiyo hiking, sawa, social, jamii, anashirikiana vipi na wenzie wakati wa hiking. Kwa sababu tukio ni moja lakini linabeba maeneo yote matano ya kumkuza kijana kiakili, kimwili, kiroho. Kwa hiyo wakati anakwenda tunaanza kuona ushirikiano wake yeye na wenzie. Mwingine anaweza akaanza mwanzo mwisho, safari inapokuwa ngumu, yeye ananuna, hataki kuongea na mtu yeyote. Sasa ni lazima scout awe mchangamfu hata wakati wa shida. Kwa hiyo unaweza kumjenga kijana kutokana na hizi program kwamba lazima ashirikiane na wenzie kwa yote ambayo wamepangiwa. Lakini vile vile haitoshi, ni kwamba kiakili kuna vitu ambavyo wameambiwa wavifanye. Mnasema zile assignment kwamba hapa tukienda tunafanya hichi, tunafanya kile, tunatafuta taarifa hii. Kwa hiyo unamjenga sasa kwenye udadisi, kwenye kufuatilia mambo. Kwa hiyo umuhimu wa program za vijana ni kwamba unamjenga katika area zote. Kwa hiyo Hapa tunaamini atamuomba sana Mungu, kwa sababu kwa kawaida mwanadamu anapopata matatizo anarudi sana kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kitu kikiwa kigumu anaanza kusema Mungu nisaidie. Kwa hiyo kimsingi kwamba uskauti unamsaidia kumjenga kijana katika mazingira hayo ya kwamba awe karibu na Mungu wake. Nafikiri mmeweza kunielewa kwamba activity moja ndani ya scout inabeba maeneo matano ya kumkuza kijana. Kwa hiyo hii ndio umuhimu. Kwa hiyo unasema maskauti wako vizuri kwenye program zao, kwenye mambo yao, kwa sababu wanajengwa na maeneo matano katika kila activities.
Mahitaji gani mnayahitaji ili muweze kutekeleza hizo programu za vijana?
Program za vijana na mahitaji yake ni kitu kipana sana. Mahitaji kila siku yanazaliwa, kwa sababu wanasema kuna matarajio ya vijana kila siku yanabadilika. Kuna mahitaji ya vijana kila siku yanabadilika. Kwa hiyo program inatokana na vitu hivyo viwili, kwamba tufanye program gani kwa sababu ya kufikia malengo ya vijana, kufikia matarajio ya vijana. Kwa hiyo inategemea. Leo tukisema tunazungumzia tunataka kwenda kwenye mambo ya water activities, pale mahitaji yetu itakuwa life jacket, sijui itakuwa rescue boat, tutakuwa na wataalamu. Kwa hiyo inategemea programu gani ambayo inafanywa kwa wakati huo na mahitaji yako hivyo. Lakini kimsingi kabisa tunahitaji kuwa na watu wazima ambao wana ujuzi, watu wazima ambao wana ujuzi wa kusimamia program za vijana. Yaani wameelimika kwenye hilo tukio wanaolifanya. Sasa hivi changamoto kubwa unaweza kuona kwamba mtu anaweza kusimamia program ya kwenye maji, alafu yeye kimsingi hajui mambo ya maji. Hili ni tatizo, lazima tu accommodate watu ambao ni wataalamu. Lakini vile vile tunahitaji vitabu. Vitabu ambavyo watu wataweza kujifunza na kuelewa. Na kubwa zaidi, kwa muda mrefu tulikuwa na program za vijana, youth program ile ambayo imeandikwa kwa lugha ya Kiingereza. Sasa hitajio letu kubwa sasa ni kutoa program ya vijana ambayo kimsingi ni rahisi kusomeka, yaani ni kitu rahisi kusomeka na kutendeka kwa lugha ambayo wengi wanaifahamu. Kwa hiyo ni ya Kiswahili. Kwa hiyo sisi sasa tumemaliza mchakato wa kwanza wa mapitio, tunaelekea kwenye mapitio ya pili, na nafikiri Mungu akipenda mwaka huu tunatoa program zote za section 4 kwa lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo hayo ni mapitio ambayo tunamaliza. Kwa hiyo mtu anayesimamia program za vijana atakuwa na support documents ambayo inamsaidia yeye kuhakikisha program zinafanyika vizuri. Lakini vile vile kwa vijana tunahitaji tuwe na vitabu na machapisho mengi yatakayoweza kuwasaidia kufikia malengo yao ya kielimu. Kwa hiyo sisi kama vijana, lengo la program za vijana ni kuchangia mchakato wa kielimu. Kwa hiyo labda nichukue fursa hii kuambia watu wazima ambao wanasimamia shughuli za vijana ni kwamba fanya kile kitu ambacho una ujuzi nacho. Simamia vijana kwa kile kitu ambacho una utaalamu nacho. Lakini vile vile kama huna na unahitaji, hakikisha unapata watu sahihi ambao watakusaidia kusimamia program za vijana. Hili ndio kubwa ambalo tunalo na tunalihitaji, kwa sababu watu wengi wanapata basic training zile za PTC na Woodbridge, lakini wanashindwa. Tuna tatizo la tunashindwa kuwalea na watu ambao wana uzoefu, kwa sababu uskauti unakuwa kwa haraka saa hizi, unakwenda kasi mno, tunafika sehemu ambazo hatukutarajia kama tutafika kwa sasa. Kwa hiyo unakuta kwenye kijiji kile, ili uskauti uwepo, kuna walimu au kuna watu ambao wamekubali waendeshe shughuli za scout kwa kozi tu ya PTC. Sasa huyu anajilea mwenyewe, Hakuna sehemu ambapo atalelewa, kurisishwa utaratibu na mwenendo wa kundi la scout. Sasa yeye ndio anakuwa wa kulea wenzie. Hii ni changamoto ambayo tunayo na ndio hitajio letu ni kwamba tupate watu wazima ambao wana uwezo wa kusimamia hizi program. Kwa hiyo cha msingi, idara ya watu wazima inajitahidi kuendesha kozi. Sisi tunapokea watu ambao wameenda kwenye hizo kozi. Sasa kubwa walioenda kwenye kozi ni kusimamia kwa ufasaha program za vijana. Hili ndio tatizo. Kwa mfano ukienda huko mbele kuna beige scheme wanaita. Sasa inakuwaje nchi nzima kwa miaka miwili mitatu hatujapata watu wa nishani za juu, yani zile beige nishani za juu kwenye section mbalimbali? Sasa hapo utaona la kwanza tunaweza kusema kuna mahitaji kwa watu wazima yanatakiwa tuyafanyie kazi, ili wale watu wazima wakafanyie kazi kuhakikisha vijana wanafikia malengo yao. Kwa hiyo ukiangalia idara ya vijana ndio roho ya uskauti, ndio kitu kikubwa ambacho idara nyingine zote zina contribute kwenye idara ya vijana. Kwa hiyo ukisema leo watu wa maafa tunataka wafanye program fulani, ni lazima warudi kwenye vijana. Kwa hiyo watu wa mazingira wakiandaa program zao lazima zije kutekelezwa na vijana. Kwa hiyo tunasaidiana kuhakikisha center ni vijana, program ya vijana. Kwa hiyo hizi nyingine zote zinazunguka kuchangia kwenye program ya vijana. Kwa hiyo ukiniambia mahitaji ni mahitaji ya watu wazima wenye uzoefu na ujuzi wa kusimamia program za vijana.
Tunashukuru Kamishna kwa kuitikia wito wetu, tunashukuru kwa maelezo mazuri uliotoa kwa watazamaji wetu. Lakini pia kabla hatujafikia mwisho wa kipindi chetu, tunapenda kuwakaribisha kusubscribe, kutembelea chaneli zetu YouTube, Instagram na page nyingine za mitandao katika mitandao yetu ya kijamii ambayo tunatumia Tanzania Scout Association, na pia kufuatilia kipindi chetu hichi cha mahojiano ambacho kinarushwa kila siku ya Jumamosi saa 6 kamili mchana, na pia tunakuwa live katika mitandao yetu ya kijamii. Kwa hiyo kufikia hapa hatuna la ziada, tunawashukuru kwa muda wenu. Tuonane tena katika kipindi kijacho. Asanteni.
We are Scouts.